Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningelipenda kuzungumzia kuhusu malengo makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufaradhia sisi zakatul fitr. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inasema, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alifaradhia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani imshikie, zakatul fitr min Ramadhan, zaka ya fitr katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuhuratul liswaim, inamtwahirisha mwenye kufunga, minallahwi wa minarrafath, kutokana na vitendo vibaya vibaya au maneno mabaya mabaya, wa tu'matul lilmasakin, na pia ni chakula ambacho anasaidiwa au kulishwa maskini. Ndugu zangu Waislamu, katika Ramadhan huenda katika saumu zetu tulifanya vitendo vibaya vibaya, tukaghafilika, tukazungumza maneno ambayo machafu machafu, maneno ambayo hayastahiki. Sasa hii zakatul fitr malengo yake moja katika malengo makubwa ni kutwahirisha hii saumu zetu, ili zikienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ziwe saumu zetu zimetakasika na uchafu na ziko mbali kabisa, ambazo hazina madoa madoa ndani yake. Kwa hivyo hii ni moja katika hikma kubwa ya sisi kutoa zakatul fitr. Na sababu ya pili ni kwamba ni chakula tunawasaidia maskini, angaa pia wao siku ya sikukuu wapate furaha, wafurahi, wajumuike na Waislamu wenzao kwa furaha, nao angaa wapate chakula pia, chakula iwe imeongeza furaha katika nyoyo za maskini na mafukara. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.